Ya, nashukuru sana. Yeye ni kama lebo ambayo nimepewa tu wenyewe, watu wakiniita Fredrickjonas mwimbaji wa nyimbo za Injili, ya naitikia tu mwenyewe kama yeye, manake mimi, yani mimi hamna mwingine kama mimi yani.
Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika akiwa anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa na kinakufikia mahali hapa ulipo. Lakini siku ya leo bwana, nimefunga safari na kuingia mitaa ndani ndani kabisa. Wenyeji hapa wanaita Tete Beach. Lakini pia huku tumekuja kumfata au kumtembelea mpaka home, nyumbani kwake kabisa, Fredi mwimbaji wa nyimbo za Injili, na tuko naye hapa moja kwa moja. Pande hii bwana ni Morogoro. Lakini atatuelezea zaidi kweli ni Tete Beach au namna gani, ni mtaa gani, yeye mwenyewe anajua kama mwenyeji ambaye tumekuja kumtembelea pande hizi hapa. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za uzima.
Tuko vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kukutafuta kwa sababu tunajua huduma unaoifanya. Kwanza nikupe hongera.
Asante sana.
Mitaa hii kwa utambulisho ni mtaa gani hapa, na kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV akiwa nje ya mji wa Morogoro au Kihonda hapa.
Ya mitaa hii inaitwa mitaa ya Tete Beach, mitaa ya Tuelewane.
Bwana, kwa huku mnaelewana sana au sio?
Huku bwana amani sana.
Fredi tunaona amekuwa akifanya huduma ya nyimbo, lakini pia tumemshuhudia katika mikutano mbalimbali ya Injili. Nini hasa siri ya Fredi kuingia katika uimbaji? Kwa sababu kila mwimbaji ana siri yake ya kuingia huku.
Amina, yani kama huduma ambayo nilijaliwa na Mwenyezi Mungu, talanta ambayo siwezi nikaikwepa. Ya nimezaliwa nayo kwa naendelea nayo hadi sasa hivi, ni huduma yangu moja kwa moja, siwezi nikaikwepa.
Jina nalokufahamu mimi ni Fredi. Majina yako utambulisho moja kwa moja.
Ya kwa majina anaitwa Fredrickjonas, yeye kwa jina maarufu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, napatikana Morogoro. Ya kwa mazingira yanayopatikana kanisani mahali pa TAG Lango la Baraka kwa mchungaji Eliudi Mahene.
Labda pengine we ulianza kuingia studio ukiwa na umri gani?
Ya kuingia studio kwa ukubwa nilionao, ya nimeanza kuingia studio nikiwa kama na miaka 20 hivi. Ila kwa huduma ya uimbaji nilianza nikiwa mdogo sana. Nilikuwa maximum nilikuwa darasa la kwanza, nimeanza 2006 hivi ndio nimeanza huduma ya uimbaji rasmi. Ya kwa neema ya Mungu nikaendelea nayo kule ni kipindi nasali, wake mimi ni mkazi wa Kigoma, mwenyeji wa Kigoma, nilivamia tu Morogoro huku nikapata neema ya kwenda studio za Morogoro, nikaonekana nafanya kazi nzuri, napata neema kama hivi Simamia TV. Mungu aendelee kuwapa nguvu, mmenifuata kama hivi mnanioji, ni neema tuna Mungu aendelee kuwabariki.
Kuna kitu nimesikia umesema yeye, sijui kitu kama hicho. Nini?
Ya nashukuru sana. Yeye ni kama lebo ambayo nimepewa tu wenyewe, watu wakiniita Fredrickjonas mwimbaji wa nyimbo za Injili, ya naitikia tu mwenyewe kama yeye, manake mimi, yani mimi hamna mwingine kama mimi yani.
Labda ni kitu gani ambacho kinakupa changamoto katika huduma hii, kwa sababu tunaona kila mwimbaji anakuwa na changamoto zake pia.
Changamoto kwa kweli, changamoto zipo kwa kila mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu na kazi nyinginezo, changamoto zipo. Ila moja kati ya changamoto, kwa mfano kama changamoto ambayo nimepitia nikaona ni ngumu sana kazi ya uimbaji, ni kufanya video afu mtu aliyefanya video akaizima tu moja kwa moja, yani video isipate director, mama sema anaitaga hivyo, yani akapotea nayo na hela ushampatia. Hiyo ndio moja kati ya changamoto niliona huduma ya uimbaji ni ngumu. Kwa maana unaweza ukafanya huduma na mtu ukamwamini ukampa hela ile na huduma ile ikatokomea tu moja kwa moja. Ya ilikuwa kama changamoto, labda huduma ya Injili nifanye niache. Ya Mungu ni mwema, naendelea vizuri tu, anaendelea kunitia nguvu.
Hivi kwa nini waimbaji wa nyimbo za Injili wengi ambao mnaibukia sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la kupotelewa na chaneli zenu? Kwa nini hii changamoto inawakuta sana?
Amina, mimi nasikia tu kwa watu wengine, lakini kwangu mimi haija kutokea. Na nadhani ni watu wenye mikono miwili kama sisi wanafanya vitu hivyo, lakini sio tabia nzuri, ni tabia ambazo zinahatarisha sana kwa huduma ya kutangaza Injili na huduma ya kumfanyia mtu kitendo ambacho sio. Sio vizuri kiujumla. Ni wenye tabia hizo kwa jina la Yesu waache kwanza, mimi nawakemea.
Nawakemea. Labda pengine sasa mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV wakati huu anatamani kujua Fredi anapatikana vipi kama akimhitaji kanisani, kwenye mikutano na matamasha mbalimbali ya kiinjili.
Ya napatikana tu kawaida, ila kwa mazingira kama yakiwa ni ya mbali, Ni changamoto kidogo, mnaweza mkaelewana, ila napatikana tu kiujumla, ukinialika na nini napatikana tu sehemu yoyote ukinialika.
Fredi ni kitu gani ambacho anajivunia katika huduma yake hii ambayo anaifanya?
Amina, huduma nayojivunia kwanza, napata amani, furaha, najisikia niko vizuri yani najisikia ni vizuri sana sababu ni kumtumikia Mungu. Ukisoma hata kitabu cha Isaya nadhani kwenye Isaya 61, ukiangalia kwenye habari ile unapata nguvu fulani, yani kwamba mimi ni nuru naenda kuangazia watu wengine.
Kwa kumalizia kabisa, ni jambo gani ambalo natamani kuzungumza na Watanzania lakini pia wafuatiliaji wa nyimbo za Injili Tanzania? Na swali lingine la pili katika hilo hilo utamalizia kwamba ni kitu gani wategemee kutoka kwa Fredri katika huduma yake hii.
Amina, mimi nashukuru sana kwa mambo ambayo wanaendelea kuniombea, washabiki zangu, watu wangu ambao wanaendelea kunishika mkono, kwa wale wanaoguswa kuendelea kunichangia katika huduma yangu pia nawakaribisha. Hata mtu akihitaji kuni management pia nahitaji support yao, maombi sana sana, wazidi kuombewa. Tuzidi kuombeana sababu hii ni huduma, huduma zote zina changamoto, lakini Mungu huwa ni mwema siku zote, anafanikishaga mambo mengi. Kwa naamini ili tuendelee kuombeana, na kingine cha muhimu sana tuendelee kuwa na malengo, sababu ukiangalia sasa hivi watu walio wengi wa sasa hivi wanapenda vitu vya Mungu, lakini kumtumikia Mungu hawataki.
Wanaenda kwa ajili ya miujiza.
Wanapenda miujiza. Akisikia bwana mtu fulani anaponya kwa njia hiki, basi anakikimbilia kile kitu, ila angalia ndani yake kuna nini. Nakumbuka mchungaji wangu Erudi Maheni waga alifundisha somo hilo redioni. Ukivitaka vya Mungu lazima ufanyaje nao mpende Mungu. Usiwe yani ukapenda giza na nuru kaipenda. Kwa hiyo uwe wa Mungu na uwe wa Mungu kweli.
Kuna swali nimekuuliza hapo hapo niliunganisha nikasema watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie mambo mazuri tu yani. Watarajie vitu vizuri na mwaka huu naweza nikaachia hata video nyingine. Watarajie tu vitu vizuri, nitaachia vingine, nitafanya hata live record, Mungu akileta neema tu nitaendelea kufanya vitu vizuri yani.
Kwa kumalizia kabisa, nyimbo zako zinapatikana wapi?
Ya nyimbo zangu zinapatikana YouTube channel Fredrickjonas. Unaweza ukasubscribe pale, unaenda kushare linki zile na kuendelea kuniombea tu. Mimi napenda sana maombi, niombewe na pia tuendelee kuombeana.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji pia wa Simamia TV kwa kuendelea kufuatilia mahojiano yetu kutokea hapa Kihonda, mitaa ya Tete Beach, na nilikuwa na Fredi na mimi nimezungumza mengi sana. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Uncle J. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutokea Simamia TV na simamia.com.